Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Mkapa, wenyewe hupenda kuita uwanja wa Machinjioni. Basi siku ya leo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kualika Jwaneng Galaxy katika mchezo wa marudiano wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, mchezo huo tuweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kiliweza kutandaza kabumbu safi, kikaweza kucheza mpira lao biriani. Kwa upande mwingine tukaweza kushuhudia Simba Sports Club kutokana na mchezo mzuri ambao aliweza kucheza katika kipindi cha kwanza baada ya kazi nzuri kufanywa na Bernard Morrison dakika 39 aliweza kumwasistia goli la Bwalya, na utulivu aliyouonyesha Bwalya siku ya leo, basi aliweza kuscore goli zuri na kuisaidia Simba kutoka kifua mbele ikiongoza kwa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza. Lakini mambo yakawa sio mambo kwa katika kipindi cha pili ambapo Simba Sports Club waliweza kurudi kwa kasi wakasaka magoli, lakini bahati haikuwa kwao. Siku ya leo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy alikuwa katika ubora mkubwa sana, lakini dakika ya 46 baada ya Simba kurejea tu, Wendell mchezaji huyu wa kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy akaisaidia timu ya Jwaneng Galaxy kupata bao la kusawazisha. Na kwa upande mwingine dakika ya 59 baada ya uzembe wa Pascal Wawa pamoja na Aishi Salum Manula katika mpira wa kurusha, basi Wendell akaweza kuiadhibu Simba bao la pili. Na muda huo dakika 59 ubao ulikuwa ukisoma Jwaneng Galaxy goli 2 Simba bao 1. Kwa upande mwingine dakika ya 86 mchezaji Moustiswa aliweza kuisaidia klabu ya Jwaneng Galaxy kupata bao la tatu, na mpaka refari wa katikati anapuliza kipenga chake, basi kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Simba Sports Club. Fahamu Simba waliweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza bao 2, lakini aggregate inasoma kwamba bao 3-3, lakini Jwaneng Galaxy wao wameweza kupata ushindi wa goli nyingi za ugenini. Ukiangalia wameweza kushinda goli 3 katika uwanja wa Mkapa. Bwana, ni story ambayo imeweza kumuumiza kila mshabiki wa Simba Sports Club na wachezaji. Tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison ameweza kumwaga machozi kwa sababu ya Simba Sports Club kupoteza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Ukiangalia Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha hisia zake kubwa katika kikosi cha Simba ambapo aliweza kutolewa sabu, lakini katika benchi Morrison anaweza kulia kutokana na Simba kutolewa katika kombe hili kubwa. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika mara baada ya mchezo wa Simba na Jwaneng Galaxy kumalizika na Simba Sports Club kutolewa kwa aggregate ya kufungwa mabao mengi wakiwa nyumbani, bwana, unavyoambiwa huko Instagram kimeumana, unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuiposti picha ikimwonyesha Heritier Ebeneza Makambo, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, kisha Makambo akiwa anacheka akiwa ameshika uso wake kama Meddie Kagere, kisha wakaandika hivi: kwa Mkapa hatoki mtu na viimoji vya kucheka. Ni utani kidogo ambao Yanga wameweza kufanya kwa klabu ya soka ya Simba baada ya kufungwa katika uwanja wa Machinjioni, uwanja Mkapa. Sasa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari Bwana Haji Sunday Manara siku ya leo ameweza kutoa povu kubwa sana baada ya Simba Sports Club kufungwa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti matokeo ya Simba Sports Club yakionyesha Simba amepoteza mbele ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande wa chini akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Kisha akaandika hivi: Humwezi viongozi wenu kutuma wapumbavu kunitusi kila siku na kunifanyia visa vya kila aina wakati niliwekeza nguvu na akili zangu hapo, kisha mbaki salama. Mungu hulipa hapa hapa duniani na malipo mabaya zaidi yanakuja kwenu. Hilo ni Trela Movie kamili inakuja msimu huu, mtapoteza kila mtakacho shinda. Ndegelec. Ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akimaanisha kwamba Simba Sports Club kwa sasa itapoteza kila kombe ambalo watakwenda kushiriki. Fahamu tu baada ya Simba kutolewa na Jwaneng Galaxy watakwenda kushiriki ligi ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, kutokana na kijembe ambacho amekisema Bwana Haji Sunday Manara, nini mtazamo wako? Dondosha maoni, unanchi kuongelea kwa alichokisema Haji Sunday Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.